Okay, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, mburudikaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Jasirimika Online TV ya karibu katika mafunzo ya ujasiriamali, ambapo siku ya leo nitakuwa nafundisha namna jinsi ya kulima kilimo cha mchicha biashara. Ya bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye main points. Ya andaa shamba lako, lima. Mara baada ya kulima, basi gawanya matuta yako katika mfumo wa vitalu kama unavyoona kwenye simu yako ama PC yako ama tablet yako au kompyuta yako hapo. Hivyo ni baadhi ya vitalu ambavyo nimevigawanya. Na ukishamaliza kugawanya, basi mwaga mbegu ya mchicha juu ya vitalu, au kwa wale wengine wanatumia lugha ya kusema kwamba kusia, basi sia. Ukishamaliza kusia, basi weka mbolea ya samadi, yani mbolea ya mavi ya kuku, kwa sababu mbolea hii ndiyo nzuri sana katika kilimo cha mchicha biashara. Okay. Na mara baada ya kumaliza kuweka mbolea, sasa anza kumwagilizia maji vitalu vyako kwa utaratibu na kwa mstari na kwa utaratibu ulionyooka, ili mchicha wako uweze kuwa mzuri, uliosimama, mweusi na wenye soko sokoni. Basi fanya utaratibu wa kumwagilia maji kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Fanya hivyo kila siku mpaka pale mchicha wako utakapoanza kuchipuka na kuanza kukua katika mazingira mazuri. Kama unavyoona huo mchicha umekwisha kuanza kuchipuka. Huo ni mara baada ya siku 5 tu. Aisee, mchicha ni mzuri kama unavyoweza kuona hapo. Ndio. Okay. Na hapo ni mara baada ya kumaliza kumwagilizia maji, na hivi ndivyo mchicha wangu unavyoonekana. Kiukweli mchicha ni mweusi, ni mzuri, mzuri na umesimama kama unavyoona hapo kwenye simu yako, PC yako au tablet yako. Ni vyema kumwagilizia maji asubuhi, mchana na jioni, mahali ambapo kuna jua kali kama hapo unavyoona kwenye simu yako. Yeah. Unaona? Okay. Yes, na huu ndio mchicha wangu sasa mara baada ya kufunga wiki moja na siku 2. Na hivi ndivyo unavyoonekana. Kama unaweza kuona, ikiwa unamwagia maji vizuri tu vile pasavyo, kiukweli mchicha unakuwa tena haraka sana. Kiukweli mchicha ni mweusi na ni mzuri na ni mzuri kama unavyoona hapo. Okay. Ya kama utakuwa una spidi ya umwagiliziaji wa maji katika vitalu vyako vya mchicha, basi ndivyo spidi ya ukuaji wa mchicha wako utakavyozidi kuongezeka siku mara baada ya siku. Na mchicha huu unaoweza kutazama una muda wa wiki 2 tu. Huwezi amini ndugu mpenzi mtazamaji, lakini hii yote inatokana na juhudi zangu za umwagiliaji wa maji kila siku, asubuhi, mchana na jioni, na ndio maana unakuwa kwa spidi kama unavyoweza kutazama katika simu yako hapo. Sasa na leo ni mara baada ya kufunga wiki ya 3, na mchicha wangu na hivi ndivyo unavyoonekana. Ya kiukweli mchicha umekuwa ni mzuri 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 sana kama unavyoona mwenyewe. Kiukweli mchicha umekubali na unastawi vile ipasavyo. Nilikwambia kwamba juhudi kubwa za mchicha unategemea sana maji. Kama utamwagilizia maji kwa vipimo maalum, yani kwa muda uliojiwekewa, muda ambao ni mwafaka, asubuhi, mchana na jioni, mahali ambapo kuna jua, basi mchicha unakuwa pasipo na matatizo yote. Na hii wiki yetu ya 3, na mchicha hapa umekuwa uko vizuri na uko rasmi kwa lengo la kupelekwa sokoni. Kama unavyoona hapa, nataka kuonyesha jinsi gani ni mrefu. Kama unavyoona, hii ni distance, jinsi gani ilivyokuwa. Kiukweli ni mrefu na huwezi amini. Umekuwa ule ambao unahitajika, ambao naamini mchicha huu nisikudanganye, una soko tena kubwa sana. Urefu wake ni mzuri na hata rangi yake pia ni mweusi, ni mzuri, unavutia. Asante na tuonane katika vipindi vijavyo.